Msongamano ni eneo ambalo ningetamani pia vile vile nilisemee. Misongamano katika majiji. Kwa kweli, kwa eneo kama la Dar es Salaam, wale wakandarasi wanaofanya kazi nilishatoa maelekezo, na ndio maana nikasema ni kweli inawezekana hakuna kwenye mkataba. Maana kuna mtu ameniandikia anasema, je, hiyo habari ya kufanya kazi usiku ipo kwenye mkataba? Sio kila kitu kitaandikwa kwenye mkataba. Nyie ndio mnafahamu zaidi, lakini ninaamini si kila kitu kinaweza kuandikwa katika mkataba. Tena kwa huyu ambaye yuko nyuma ya muda, mkataba vipi bwana? Yeye ameshaniibia mimi muda. Juzi nilikuwa namwambia katibu mkuu na naibu katibu mkuu na wakurugenzi, inawezekanaje mtu anayedaiwa ananenepa? Yaani wewe unadaiwa alafu unaonekana unacheka kule unafurahi. Yaani mimi nakudai nakonda, wewe unaidaiwa unanenepa kivipi sasa? Nikamtolea mfano leo, bahati mbaya naibu waziri Comrade Engineer Kasekenya hayupo. Nikasema Kasekenya huyu anaonyesha wazi hadaiwi huyu, kwa sababu afya yake inaonyesha wazi kabisa kwamba hadaiwi. Na mwenyewe akasema kwa kweli waziri sidaiwi. Sasa wale tunawadai, kwa hivyo lazima wafuate masharti yetu, tuwe wakali, msiwalegezee wale hata kidogo. Hawatudai fedha na wako nyuma ya muda, wanawezaje kurelax? Wanalala kipindi sisi wananchi tunalala, na wanaamka kipindi sisi wananchi tunaamka. Matokeo yake msongamano unakuwa ni mkubwa sana. Hili halikubaliki.